This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kaongea kitu kama hivyo. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Eh? Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane? Kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yaani sijapenda. Yaani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpoko very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu?
Mtazamaji wa Master TZ Online TV, baada ya kusikiliza hii voice note unagundua kabisa kwamba Nandy, official Nandy au the African Princess alikuwa na mambo mengi sana alikuwa amehide kwenye moyo wake, lakini kupitia hii post ambayo alikuwa ameandika Nandy amepunguza ushawishi kwa vijana, ni swali lilikuwa limeulizwa na mtangazaji wa Wasafi FM Gerard Hando. Ni kwamba alipost hiyo kupitia Wasafi, lakini Wasafi Media wakaichukua wakaipost hiyo posti, lakini lengo lao sijaelewa vizuri, ni kwamba lengo lao lilikuwa ni kwa ajili ya kuuliza swali, je, kapunguza ushawishi kwa vijana baada ya kufanya utaratibu wa ndoa na kuchanganya ndoa na mziki. Lakini kimsingi ukisikiliza vizuri voice note hiyo ya official Nandy inasikitisha sana, lakini pia inaumiza sana kwa watu ambao wanajaribu kutafuta maisha yao. Ukimsikiliza vizuri ni kwamba alikuwa anaishtaki Wasafi TV pamoja na Wasafi Media. Inaonekana kuna matukio mengi ambayo walikuwa wamewashirikisha Wasafi Media ili waende kuwashoot au kama ana event yake anawashirikisha, lakini bado hawamposti kwenye media zao. Kwa hiyo inaonekana kwamba Nandy ni post nyingi kupitia Wasafi Media hazijapostiwa na hela walikuwa washalipwa, wamelipwa bila kuposti events zao, ambacho ni kitu kimemuumiza sana Nandy. Kuwezekana Nandy bwana, sio kosa lake kuposti hiyo clip, japo ni msanii mkubwa hakutakiwa kuiposti hiyo voice, lakini kulingana kwamba ameunganisha dots, tunagundua kwamba the line is a connection of different dots. Kwa hiyo ameziunganisha zile dots za zamani, ameziconnect zote kwa pamoja, akagundua kwamba kumbe kuna kitu kinaendelea kwenye Wasafi TV au Wasafi Media. Kaandika vitu vingi sana, lakini pia kaongea kwa huruma, kaongea kwa huzuni kubwa. Wewe kama mtazamaji wa Master TZ unaweza ukaacha comment yako hapo chini kwa Wapiganaji kama akina Nandy ni wamama ambao ni wadada ambao wanajaribu kupambania maisha, na ni the way kwamba wamefight on their own, wamejaribu kufika sehemu, wamefikisha level fulani kutoka level ya chini. Sasa ukishaona vitu kama hivyo lazima vikupain, eh? Mtu unatoa hela yako ya jasho lako unaitoa somewhere, alafu then unakuta vitu vyako havipati kufanyiwa kazi. Weka mtazamaji wa Master TZ, unaweza ukaacha hapo comment ukadrop kwamba je, Nandy alikuwa yuko sahihi kuipost hiyo clip au angebaki kimya? Lakini by the way, mmejua kwamba Nandy kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kinaendelea before na kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Je, ni kweli Wasafi TV wameonyesha hiyo ni kwamba ni chuki au ilikuwa ni content ya kawaida tu Nandy kaichukulia kuwa nzito? Vipi Nandy asingetoa ile voice note, hiyo content ingeonekana ni kubwa tena kama sasa hivi? Sasa hivi inaonekana kama ni battle kubwa, unakuta watu wengi sana wamepost, watu wengi sana wamecomment, wengi wameingilia hiyo issue, wameingilia kati, wanaandika kila kitu ambacho wanakisikia wewe wenyewe kwenye mioyo yao. Vipi Nandy alikuwa sahihi kuipost hiyo clip au angebaki kimya tu? Wewe kama mtazamaji wa Master TZ, hebu tuambie vipi Nandy alikuwa yuko sahihi kupost hicho clip au angebaki kimya tu? Hii ni Master TZ Online TV, usahau kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.